Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena Ukhty Jabu TV. Leo tumekuletea taarifa. Taarifa hii ni kutoka visiwani Zanzibar, mtaa wa Kurasini. Katika mtaa huu wa Kurasini kumetokea taharuki ya wananchi wakiandamana kuhusu mwanamke mmoja anayejiita Mtume. Mwanamke huyu anafahamika kwa jina la Salama na amezua taharuki mtaani hapo kwa kujiita Mtume. Mwanzo inavyoonekana alikuwa yuko peke yake, lakini baadaye akaja akapata wafuasi wake ambao ni watatu na wote walikuwa wakifanya ibada zao. Sasa hapa nitakuletea baadhi ya mahojiano ya kijana wa huyo baba na mwenyekiti wa mtaa huo wa Kurasini visiwani Zanzibar. Wote utawasikiliza hapa. Nisikuchoshe sana, moja kwa moja nenda kawasikilize huyo mtoto na huyo mwenyekiti wa mtaa anasemaje. Lakini hizi zote tunasema kwamba ni zama za mwisho. Zama za mwisho zikifika, mambo mengi yatajitokeza ikiwemo na haya. Sitaki kukuchosha sana mdau wa Ukhty Jabu TV. Unachotakiwa kufanya ni kusubscribe YouTube channel hii. Mimi ni Mwajabu Maulidi, twende pamoja.
Mtoto wa baba. Baba yeye alikuwa anashirikiana vipi na mama huyu ambaye alijiita kwa jina la Mtume Salama?
Mashirikiano yake yeye na huyo mama alikuwa akijiita Mtume ni makubwa sana, tofauti na sie. Kwa maana sie ilikuwa hatuulizi kitu, mambo yote alikuwa akiyafanya yeye na huyo mama humo ndani, hata kijana kula, kijana nini, vote anampa yeye. Sie tunakaa humu ndani hatufanyi chochote, tunaenda nje huko kurandaranda, kijumba kishapakuliwa, twakaa twala, ndo maisha yanaendelea.
Na yeye baba alikuwa anashirikiana naye kwenye mambo yepi? Ya ibada, ya kula, au kuna vitu ambavyo wanavifanya humu ndani labda ukumbini vya ambavyo vinavyohusu mambo yao ya utume, ndo hivi vitu hivyo ambavyo wanavyoshirikiana navyo, au kuna vitu vingine?
Mambo yanayoshirikiana ndo hayo hayo, mambo ya ibada zao hizo za zikri zikri, mambo ya kula kula, lakini sijawahi kumuona hata siku moja kukaa akanyosha mswala akaswali, akafungua kitabu cha Qur'ani akasoma, mambo hayo sijayaona mimi.
Kwa hiyo ina maana baba alikuwa akishirikiana na huyo mtume.
Ndio.
Na kwa muda gani labda alikuwa akishirikiana, au ni kwa muda gani wewe umeanza kumtambua huyo Mtume Bi Salama kuwepo humu ndani?
Mimi nimeanza kumtambua huu mwaka huu 2025 alivyokuja humu ndani, alivyoletwa na huyo mzee kama miezi miwili hivi nyuma. Wameanza kuletana humu akafanya mambo yao, ilikuwa hapo wawili. Lakini baada ya muda amezidi akawa wanne. Ndio anazifanya ibada zao wenyewe wao ukumbini, vyumbani, ndio hali kama hiyo.
Na wanakuwa wanafanya ibada gani ambazo nyinyi mlikuwa mnaziona au mnazisikia labda?
Ndio hivyo wanakusanya sahani zao hapo, wanaweka na ubani, vyotezo, wanaweka kati na kati ya ukumbi, wanabia zikri, ndio ibada zao hizo wanazozifanya.
Nazo hapa watoto wao walikuwa na nakala yao moja, nikawapa. Na Mtume Salama anajiita Mtume Salama nilimpa barua yake moja, na baba yao mzazi ambao ni mwenyeji wa hapa Zanzibar nilimpa nakala yake moja, na mimi nikabaki na nakala yangu moja. Kwa hiyo nikamwambia hawa watoto kwamba akija baba yenu, kwa sababu baba yenu alikuwa hayupo, nikamwambia akija baba yenu mpeni hii barua yake. Kwa hiyo mimi nikaondoka zangu nikaelekea zangu nyumbani. Lakini barua yangu nilipoisoma, nakala yangu ilisema kwamba wapatapo barua hii waondoke mara moja hapa Zanzibar. Kwa hiyo nilifika nyumbani. Baada ya kufika nyumbani majira kama saa 5 ya siku hiyo ya Alhamisi, basi nilipigiwa simu na mjumbe wangu kwamba bwana, huku sasa hivi kuna taharuki kubwa, unaona watoto nahisi baada ya kuisoma ile barua, basi wakaungana na wananchi kwamba waondoke hapa Zanzibar muda huo, unaona. Kwa hiyo akanipigia simu kwamba kuna taharuki kubwa, wananchi wengi, zogo, kwa hiyo nakuomba uje. Na nilikuta kweli taharuki kubwa kwa sababu watu walikuwa wanarusha mawe. Nilijaribu kuwatuliza lakini kwa kweli haikuwezekana. Kwa hiyo mimi nilichokifanya niliwapigia wakubwa zangu wilaya na mkuu wangu wilaya akasema tulia kidogo, akampigia OCD, na baada ya kumpigia OCD muda si mrefu ikaja gari ya polisi ili kutuliza hawa wananchi na kuwachukua wale ambao wanajiita Mtume na wafuasi wake kuwapeleka kituo cha polisi Mwera.
Labda ni kwa muda gani amekuwepo katika eneo hili?
Kwa ufupi, huyu nilipopata taarifa kwamba huyu alifukuzwa Zanzibar miaka 10 iliyopita kwa mambo haya ya dini, unaona. Lakini tena amerudi katika sheria yangu bila mimi taarifa. Na mimi baada ya kupata taarifa nimeambiwa kama mwezi mmoja yupo hapa. Unaona. Lakini watoto walimpa taarifa hiyo, baada ya kuifuatilia hiyo taarifa nilikuta kweli hapa yupo, nikamwambia mmekuja kivipi? Na hususan nilimuuliza mwenye nyumba. Unaona. Kwa mmekuja hawa watu mbona taarifa yao sina mimi? Unaona. Akanambia bwana kweli hatujaleta taarifa lakini hawa watu wapo, unaona. Na kukatokea tafaruku huko baina ya mzazi wa kike na wa kiume ambaye mwenye hawa watoto. Kwamba bwana mimi nataka kutoa vitu vyangu humu ndani, unaona. Lakini na vile vile watoto wangu wameniletea malalamiko kwamba huyu mtume ndani hawamtaki, aondoke. Kwa hiyo mimi nikuja nikasuluhisha hilo swala, lakini alikuwezekana, nikawapiga kubwa zangu. Wao wakubwa zangu ndio wakaniambia nimpeleke wilayani. Kwa hiyo tulipokwenda wilayani tulikaa kwa pamoja, tukaweka mdahalo, tukazungumza nao, na yule bibi alikiri kwamba kweli mimi ni mtume ambaye alioteshwa, si kwa kuitaja, lakini alisema muda wa saa 4 za asubuhi alioteshwa, na hiyo kauli yake hata iondoa mahali popote pale atakapokwenda.
Na Mtume Salama yeye ni muumini wa dini gani?
Muumini dini ya Kiislamu. Yeye alipohojiwa kwamba ndo kama ulivyosema kwamba yeye alioteshwa na Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mtume, unaona, na akapewa wahi huo, na hiyo kauli yake hiyo alisema haiondoe wakati yeye na anasema kwamba dini yake ni ya Kiislamu, lakini Uislamu wake nahisi hauendani na Uislamu wetu sisi.
Ni hayo tu kwa leo. Usisahau kusubscribe YouTube channel hii, kulike na kushare. Mpaka siku nyingine, ni mimi Mwajabu Maulidi wa hadha, assalamu alaikum.